Si haki.
Na kongamano la kimataifa la kidini maarufu Interfaith Convention limeng'oa nanga katika kaunti ya Machakos, huku wajumbe wanaohudhuria kutoka kote ulimwenguni wakiwa mstari wa mbele kutaka mabadiliko katika afya ya uzazi na usawa wa kijinsia ili kuwezesha kina mama kuhusishwa katika masala mbalimbali. Zaidi ya viongozi 150 wa dini kutoka madhehebu ya Kikristo, Kiislamu, Budha na hata dini za jadi za Kiafrika, wakiwemo wazee wa kaya kutoka pwani ya Kenya, maaskofu, maimamu na viongozi wa vijana wanakutana katika kongamano hilo.
Includes gender-based violence, also includes tackling issues.
What we intend to do is not so much about consensus building, but it is about moving people from where they are to a different understanding. As we always say, those that are highly conservative, if they can become moderate, those that are moderate, if they can become progressive, that is progress. It does not have to be one common position, but it is about being moved from where you are to a different level that is much more accommodating, much more accepting.
Ndani ya dini tunajua sisi wenyewe within hizi dini zetu, kwa mfano kama dini ya Kiislamu ndani yake kuna matabaka tofauti tofauti, lakini kuna zile sintofahamu na mambo ambayo kulingana na zile mafunzo yao ambao wanayapata yanasababisha mizozo fulani ili wao kuto kuelewana.
In this place where I'm at, it's so beautiful to be together with people that are carrying with them faith that can actually be faith that brings justice. Even in the space, we are talking to issues around nationality, the reality that we had this morning, Reverend Rodney Said from Palestine, opening up in such a beautiful way.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba baraza la magavana